Mama Bikira Maria leo anapopewa ujumbe muhimu wa Mwenyezi Mungu na shukrani vinaendanaje? Ndugu zangu, hatutaweza kuongelea juu ya shukrani kama hatujaangalia msingi wa shukrani hizo. Lazima kwanza tuone hizo shukrani, furaha hiyo imetoka wapi? Ndio maana tunaongelea juu ya shukrani ya leo. Ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo katika historia ya uumbaji, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 27, sehemu hizo zote zinaongelea uzuri. Unasikia Mwenyezi Mungu akaona hiki ni kizuri na akaona hiki ni chema. Tunaona hakuna dosari kabisa. Karibu sehemu nzima ya kitabu ya maandiko, sehemu ya kwanza hiyo inaongelea tu uzuri, uzuri, uzuri. Mwenyezi Mungu alifanya hivi na akaona ni chema, akafanya hivi akaona ni chema. Wito wa Mwenyezi Mungu kwamba tangu mwanzo Mwenyezi Mungu anatuita kuwa wema, anatuita kuwa watakatifu. Kwa wito huo Mwenyezi Mungu pia ametupa uhuru. Uhuru ambao umempa mwanadamu ni wa kuchagua ni jinsi gani aweze kuishi. Na uchaguzi huo wa mwanadamu namna ya kuishi na uhuru huo wa mwanadamu wa namna ya kuishi, kuna wakati fulani unapotosha. Ndivyo tulivyosikia somo la kwanza ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Huku mwanzo tunaona uzuri, lakini tulipoingia sura ya 3 tayari tunaona kasoro, tunaona dosari. Hii mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu alimuona mzuri, aliyemuona anastahili na kapendelewa kuliko viumbe vyote, ameanza kukengeuka. Na katika kukengeuka anamwacha Mungu na kufuata njia zake, anamkosea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anamwadhibu. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye upendo. Pamoja na kwamba tunapomkosea, pengine ingekuwa hali ya ubinadamu angesema wewe potelea mbali, sitaki nikuone tena. Tunaona Mwenyezi Mungu bado anamfuata mwanadamu tena. Na kumfuata mwanadamu ni upendo wake, yeye mwenyewe anaamua. Ndio maana Paulo mtume katika somo la pili anasema Mwenyezi Mungu ametuchagua. Ni upendo wake, yeye mwenyewe anatuchagua. Hasa tukirudi kwa Bikira Maria, tunavyojua wote kusoma kitabu cha Mwanzo kwamba wote tulizaliwa tukiwa tuna doa na pengine dhambi ya asili, lakini tunaona huyu mama anapendelewa pekee kipekee. Yeye anakingiwa dhambi ya asili, anazaliwa bila doa, hana dhambi. Pengine tunaweza kujiuliza ni upendeleo wa Mwenyezi Mungu kumleta huyu mama akawa katika mazingira hayo? Ni kweli Mwenyezi Mungu amependa iwe hivyo. Anamteua yeye azaliwe katika mazingira ya kutokuwa na dhambi. Na kwa nini Mwenyezi Mungu amempendelea hivyo? Ambaye alitaka kukaa humo, yani mtoto huyu mkombozi atoke humo, mama huyu alikuwa na kasoro. Lazima kwanza awe hana kasoro. Ndio hapo tunaangalia usafi wa moyo. Mama huyu alikuwa na moyo safi kwa sababu ni mwenyewe Mwenyezi Mungu amemteua. Amemteua kwamba huyu ndiye atakaye kuwa nyumba yake. Huyu mtoto atakazaliwa atazaliwa kwa huyu mama. Na kwa sababu hiyo singekuweza kuwa na doa lolote lile. Na ndio maana mpendwa Padre Faustin amechagua hii ujumbe huu ambao ni muhimu sana, kwamba tunapoangalia shukrani tuangalie tangu mwanzo mpaka tumefikia shukrani, mpaka tumefikia hapa. Kwa nini ilikuwaje tangu mwanzo? Kwamba ni Mwenyezi Mungu anachagua, ni Mwenyezi Mungu anaamua, ni Mwenyezi Mungu anatoa upendeleo. Na upendeleo ndio ambao tunaanza kuusikia katika somo la Injili, mahojiano. Baada ya malaika kwenda kumpa ujumbe huyu mama kwamba wewe umeteuliwa, anashangaa hata yeye, itawezekanaje mtu kama mimi? Ya hakujua kwamba yeye amependelewa kiasi gani, hakujua kwamba yeye ameteuliwa kiasi gani. Anashangaa kwamba ujumbe huu muhimu wa Mungu uje kwangu mimi kama nani? Tunaona mama huyu haongei mengi, anasema mimi ndimi Bwana, Tende unalotaka. Wewe ndio unayeweza kuamua, wewe utende. Umeamua kutenda kwangu na utende kwangu. Na kwa nini pengine isiyo kwa mwingine kwangu? Ni mama anaopokea ujumbe huo kwa moyo wa unyenyekevu na moyo wa upole na moyo wa ukakamavu. Na mimi wanashangaa hata mtu anaolewa anasema, huu sio uchaguzi wangu. Sasa uchaguzi wako utakuwa nani? Utakuwa padri. Mbona upadri kufika? Uchaguzi wako ni huo huo. Sasa yeye Mwenyezi Mungu amekupa silaha, wewe mwenyewe uishi. Huo ndio wito wako. Kila mmoja ajichague wito wake. Sijawahi kusikia padri ajutie kwamba wito nimepotea. Ningemuuliza umepotea? Ulitaka uende wapi? Ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu hakuna kupotea. Mpango wa Mungu hakuna kasoro. Kila mmoja anafuata njia ile aliyopewa na Mungu. Kila mmoja anafuata mwelekeo ule ule. Cha maana tuishi kadri ya mapenzi yake. Mama huyu amepewa nafasi hiyo kwa sababu alitimiza mapenzi ya Mungu. Alitimiza wito wa Mwenyezi Mungu. Ndivyo ambavyo hata sisi wapendwa tunapoishi na kutimiza mapenzi ya Mungu, wito wetu tutafurahia. Kama we padri ukiishi kadri ya mapenzi ya Mungu utafurahia wito wako. Kama wewe ni mtu wa ndoa ukaishi kadri ya mapenzi ya Mungu utafurahia wito wako. Na ufurahi kwa maneno yale yale ambayo Mama Bikira Maria asema, ndimi Bwana Mungu wako, utakalo lifanyike. Tutakapokubali na kupokea kwamba Mungu yafanyike mapenzi yako kwangu, wito huo unakuwa hauna dosari, unakuwa na maana. Ndugu zangu, huo ndio ujumbe ambao tunaupata masomo haya tuliyosikia leo. Ni masomo ambayo yanatueleza kwamba Mwenyezi Mungu daima anatuchagua, anapenda wote watakatifu. Na kila mmoja ameumbwa awe mtakatifu. Soma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48, anasema kuweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Kumbe sote kuweni watakatifu. Kumbe sote tunaweza kuwa watakatifu kama Baba yetu aliye mbinguni. Ni sisi wenyewe jitihada zetu, ni sisi wenyewe mafanikio haya yataletwa kwa juhudi zetu. Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu alituumba tena kwa mfano sura yake ametupendelea, sisi tunastahili, lakini sisi wenyewe tunayekengeuka na tunamkosea Mwenyezi Mungu. Leo kama nilivyosema mwanzo, tumekuja hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu na mpendwa wetu Padre Faustine. Ni ujumbe ule ambao Bikira Maria alipopata alifurahia, akapelekea na wengine, akaenda kufurahi kumsimulia hata binamu yake Elizabeth. Ndio ujumbe ambao mpendwa wetu ametuita leo. Tumetoka hapa sehemu mbalimbali, wengine wametoka Dodoma, wengine wametoka Dar es Salaam, ni kuja kushuhudia furaha ya mwenzetu, furaha ile ile ambayo Mwenyezi Mungu amemteua kati ya watu kwamba wewe bwana utakuwa mtumishi wangu. Na ameona kwamba pengine asifanye kitu cha kificho, atuambie hata wote kwamba jamani, mwenzio nafurahi sana. Nimeona kufurahi peke yangu haiwezekani. Angemuita baba paroko na watu watatu kama sijui wachache, waumini wachache, akasali hapa akamshukuru Mungu, inatosha. Lakini ameona tuite ili atushirikishe furaha yake, atushirikishe mapenzi ya Mungu kwake, kwamba yeye ameteuliwa na ametimiza wajibu wake. Sasa furaha hii ambayo yeye kumshukuru Mwenyezi Mungu, kushukuru ni tendo gumu. Kushukuru ni tendo gumu. Ni tendo gumu kushukuru. Ni mara nyingi tunamuomba Mungu mengi mno, mengi mno, hayana idadi. Lakini kila mmoja jiulize, hivi kwa siku napoamka naanza ishara msalaba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimeamka namwambia Mungu nini? Na jioni napoenda kulala nimefanya mahangaiko yangu yote, ninapoenda kupumzika namwambia Mwenyezi Mungu nini? Hilo ndio muhimu sana. Pengine tunaweza tukaamka tukaomba mengi sana, lakini tukalala wakati wa kulala tukasahau yote, tukashindwa hata moja. Tuchukue kwa mfano kadogo, kama sitapotezea muda. Padri mmoja alikuwa mzee sana, anataka kupima watu wake wana shukrani kiasi gani. Mzee sana. Unajua mara nyingi wazee huwa unaweza ukafanya ukaona kama anafanya vituko vituko, lakini ina maana sana. Alipokuwa anamaliza mwaka akawaambia waumini wake, sasa jamani, tunamaliza mwaka, tunataka kila mmoja ajiwekee mkakati wake, anataka mwaka unaofuata afanye nini. Lakini lazima tumuombe Mungu, kila mmoja ujikabidhi kwa Mungu, naomba nini? Kwa hiyo naomba kila mmoja akaandike anachotaka apate kwa mwaka huu, Mwenyezi Mungu amjalie. Hivyo ungeambiwa uandike, ungeandika nini? Ungeambiwa haya, andika unataka nini mwakani? Mwaka huu nikupatie nini? Ilikuwa ni vituko. Watu walijaza karatasi.
Magunia kwa magunia maombi. Mmoja tu ameandika peji kama 5 hivi. Anafikiri labda Mwenyezi Mungu asikia, anaweka mkazo kabisa. Hasa Mwenyezi Mungu nilipopigia mstari hapo ndio penyewe hapo. Naomba hapo sivuke hapo hapo nilipopiga mstari hapo. Haya, walipoleta pale akasema chomeni moto. Wakachoma moto. Haya, tafuta mahali chombo kizuri, weka kwenye chombo. Akasema jamani, kila mmoja anapokuja kanisani omba nia yako uliyoweka pale. Mwenyezi Mungu atakujalia. Omba tu. Ukifika tu mwambie Mwenyezi Mungu, nilikuomba nini? Nilikuomba kitu fulani. Naendelea kusali. Na wengine walikuwa wakifika pale mpaka padri anawafukuza. Anainama anasali, anafikiri atapata muda huo huo. Mwenyezi Mungu, usikie ombi langu. Unalisikia lakini au unalifanyia kazi? Wanamuuliza Mungu, unalifanyia kazi? Basi ulipofika mwisho wa mwaka, yule padri akasema jamani, sasa tumemaliza mwaka. Tunaanza mwaka mwingine. Naomba sasa kila mmoja uandike mafanikio yako, ulichoomba umefanikiwa kiasi gani? He. Mwingine ameandika mstari mmoja tu. Niliomba gari na matatizo, hata baiskeli sijapata. Labda unipe muda mwingine nikuombe mwaka mwingine. Mwingine, niliomba nioe mke mzuri. Yaani yule mke ulionipa ni bora ningekaa peke yangu. Ni kila siku ni kugombana tu hatulali. Kwa nini ulinipa mtu kama yule? Mstari mmoja tu, wengine miwili, wengine hata mstari haujai, wakakusanya. Walikusanya magunia, wamekusanya padri ameshika mkononi tu hivi. Mkononi tu. Hayo hizo ni shukrani hizo mkononi. Ndugu zangu, ona ilivyo ngumu kushukuru. Ona ilivyokuwa ngumu kushukuru. Huyu walijaza magunia kuomba, lakini kushukuru ameshindwa, wameweka kwenye mkono tu. Ndivyo ambavyo hata sisi pengine tunaweza tukawa hivyo. Mpendo wetu Padre Faustine ameambiwa, jamani, njoo tushukuru pamoja. Kama nilivyosema, angeweza kujipumzikia kasali huko, lakini ameona hapana. Hizi ni juhudi za Mwenyezi Mungu zilizonifanya niwe hivi. Ni Mwenyezi Mungu aliyenileta mpaka niwe hivi. Kwa hiyo lazima niwashirikishe wenzangu furaha niliyo nayo kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si kitu cha mimi kwa nguvu zangu, kwa jitihada zangu, ni Mwenyezi Mungu ndiye ameniwezesha.
Ombi langu unalisikia lakini au unalifanyia kazi? Wanamuuliza Mungu, unalifanyia kazi?
Basi ulipofika mwisho wa mwaka, yule padri akasema jamani, sasa tumemaliza mwaka. Tunaanza mwaka mwingine. Naomba sasa kila mmoja uandike mafanikio yako, ulichoomba umefanikiwa kiasi gani? He. Mwingine ameandika mstari mmoja tu. Niliomba gari na matatizo, hata baiskeli sijapata. Labda unipe muda mwingine nikuombe mwaka mwingine. Mwingine, niliomba nioe mke mzuri. Yaani yule mke ulionipa ni bora ningekaa peke yangu. Ni kila siku ni kugombana tu hatulali. Kwa nini ulinipa mtu kama yule? Mistari moja tu, wengine miwili, wengine hata mstari haujai, wakakusanya. Walikusanya magunia, wamekusanya padri ameshika mkononi tu hivi. Mkononi tu. Hayo hizo ni shukrani hizo mkononi. Ndugu zangu, ona ilivyo ngumu kushukuru. Ona ilivyokuwa ngumu kushukuru. Huyu walijaza magunia kuomba, lakini kushukuru ameshindwa, wameweka kwenye mkono tu hivi. Ndivyo ambavyo hata sisi pengine tunaweza tukawa hivyo. Mpendo wetu Padre Faustine ameambiwa, jamani, njoo tushukuru pamoja. Kama nilivyosema, angeweza kujipumzikia kasali huko, lakini ameona hapana. Hizi ni juhudi za Mwenyezi Mungu zilizonifanya niwe hivi. Ni Mwenyezi Mungu aliyenileta mpaka niwe hivi. Kwa hiyo lazima niwashirikishe wenzangu furaha niliyo nayo kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si kitu cha mimi kwa nguvu zangu, kwa jitihada zangu, ni Mwenyezi Mungu ndiye ameniwezesha. Ndio maana leo ametuita watu wengi, tumekuja hapa kushuhudia, tumejiandaa, tunaimba kwa sababu ya furaha yake anatushirikisha sisi. Ndugu zangu, kama ambavyo tumeona mama yetu Bikira Maria alivyo na utaratibu wa maisha, ni yeye pia anayetufundisha namna ya kushukuru. Ni sehemu nyingi ambazo tunazisoma kuhusu Bikira Maria kushukuru Mwenyezi Mungu, lakini hata tutamaliza siku nzima. Tuchukue mifano miwili tu. Mama huyu alipopewa ujumbe na Mwenyezi Mungu, ule ujumbe aliopita malaika kwamba utamzaa mtoto, hakukaa nao moyoni mwake. Alikimbia akaenda mpaka kwa binamu yake Elizabeth kwenda kumshirikisha. Bwana we, kabla hajamwambia Bwana we, nimekuja na ujumbe gani, amesalimia tu Elizabeth akaanza kuanguka, akaanza kutetemeka. Yeye, itawezekanaje mama Bwana wangu anitembelee mimi maskini tena huko porini huko, na kitoto kile kichanga tumboni karuka. Ameenda kumshirikisha mpendo wake, rafiki yake, ujumbe wa Mungu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kaona nisimshukuru peke yangu, nikamshirikisha na mwenzangu. Na Anaanza kumtabiria kwamba wewe ni mama wa bwana wangu, kitoto kichanga kinaruka. Ni ile ujumbe aliyempelekea ujumbe. Ampelekea ujumbe muhimu mno. Lakini ujumbe wa shukurani amepokea huko kwamba litakalo Mungu takalo lifanyika, akaondoka. Na tukisoma tunaona mama huyu hakushukuru kwa maneno mengi, aliimba kiimbo, moyo wangu umtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu. Anaimba kwa furaha, anashukuru kwa furaha kwa kuimba wimbo. Ndivyo ambavyo mpendwa wetu ametuleta leo hapa. Tumshukuru Mungu pamoja na yeye. Si hilo tu, mama huyu alivyo na kazi wa Bikira Maria. Mfano kule kwenye harusi ya Kana, ana wanafunzi wake, watu wameishiwa, wamepewa maji, wamekuja sherehe haiendi. Ameenda pale akamwambia, najua huyu mwanangu ana uwezo, huyu ana uwezo huyu. Akamwambia, mheshimiwa, hawana divai. Na Yesu anasema, mama, mimi na wewe tuna nini? Na alipomwambia hivyo, anajua tu kwamba huyu atafanya chochote. Ya kumwambia kwamba inafanya, akaenda kwa wanafunzi wake, chochote mtakachoambiwa mfanye, huyu anaweza tu. Alijua uwezo wa mwanaye, na kwa hivyo anaonyesha kwamba lazima tuwe watu wa shukrani kwamba anaweza kila kitu. Na ndio maana sisi katika maisha yetu, kwa yale tunayotendewa na Mwenyezi Mungu, tuwe na shukrani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale hata madogo. Pengine shida yetu wanadamu tunapima uzito katika kushukuru. Ukitaka uone kwamba hivi kushukuru hapa kuna uzito gani, nenda mpe mtu shilingi 1000. Bwana nakupa shilingi 1000. Asante. Unafikiri kama ilikuwa ya kwake. Nenda kampe milioni 1. Asante, Mungu akubariki na vile miti itembee. Atashukuru, atasema maneno yote. Eti kwa sababu pewa hela nyingi. Mwenyezi Mungu namshukuru hata katika dogo, hata katika madogo. Hatushukuru kwa makubwa tu. Hata katika madogo Mwenyezi Mungu lazima mshukuru kwa sababu yeye ndiye anayewezesha. Hata katika madogo ambayo hatuona kwetu ya kipuzi, lakini imepewa sikuwa nao, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuwe watu wa shukrani kama mpendo wetu alivyotuleta leo hapa. Ametushirikisha furaha yake kama Bikira Maria alivyomshirikisha binamu yake furaha yake kupewa ujumbe mkubwa na Mwenyezi Mungu. Na yeye ametushirikisha furaha yake kwamba jamani, sitaki nifurahi peke yangu, njoo na nyinyi mfurahi pamoja na mimi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amenijalia. Leo mpendo wetu amshukuru Mwenyezi Mungu. Hey, sasa hapa kuna kazi. Hapa kuna kazi. Leo hii huyu baba, shukurani na zawadi yake kwetu sisi ni nini jamani? Zawadi yake kwetu ni nini? Nini? Sala. Sala. Baraka. Hiyo ndio zawadi kwetu. Huyu anatuombea, huyu anatubariki. Baba, toka umepandishwa wangapi wamekuomba baraka? Linganisha na waliokuomba hela. Waliokuomba hela wangapi na waliokuomba baraka wangapi? Mimi siku ya kupandishwa nilitoka tu nje simu. Pale naomba msaada, mdogo wangu anaenda shule hana hela. Nikasema Mungu wangu, Mungu wewe, yaani wewe hapa mimi nimekuwa sakosi yako. Mimi sio sakosi, mimi nina baraka. Hiyo ndio muhimu. Njoo niombe baraka. Padre Faustine ana baraka. Ana baraka. Nenda kamuombe kutoka hapo, piga magoti. Usikasema Padre samahani nimeishiwa nauli. Na bahati nzuri tutakuja baadaye kukuongeza. Zile bahasha nilizopata zile msipoomba basi hata nipatia tena. Baba, naomba unisaidie nauli. Kazi yake ni baraka. Kama anatupa baraka sisi, kwanza tumuombee. Tumuombee yeye awe na afya njema, ila tuombee atubariki zaidi. Wale wafugaji, unapofuga ng'ombe, ila toe maziwa lazima ulishe vizuri. Ila toe maziwa lazima ulishe vizuri. Sio wewe nikamua tu, hana amelala njaa ukamua, amelala njaa ukamua. Ndio kosa ambalo tunafanyaga wakati fulani. Padri, naomba baraka zako. Padri, naomba baraka zako. Wewe muombei. Wewe muombei. Kumbe tumuombee mpendwa wetu ili na yeye aweze kuwa na nguvu za kutuombea na hatimaye tuweze kweli na sisi kunufaika